Sana Mwereza, mtazamaji, na tukiendeleza taarifa zinazofungamana na hizo, sikukuu ya Eid el-Fitri katika kaunti ya Mombasa ilikuwa ya kufana, waumini wa dini ya Kiislamu wakimiminika kwenye misikiti kuswali na kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kuufanikisha msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wito wa amani umetolewa huku aliyekuwa gavana wa Mombasa akiitaka serikali kushughulikia matakwa ya madaktari ili waweze kurejea kazini.
Allahu Akbar.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu ulimwenguni wakisherehekea mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikukuu ya Eid al-Fitri mjini Mombasa ilikaribishwa kwa furaha.
Allahu Akbar.
Mapema asubuhi, waumini walifika misikitini na viwanja vingine vya wazi kuswali sala za Idi.
Amilatun nasiba.
Ujumbe wa amani umekaririwa huku Waislamu wakitakiwa kuendelea kuwa wakarimu, kuyafuata maadili ya dini na kuwasaidia walio na mahitaji.
Tunaamini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira ambao watu husameheana na watu Mwenyezi Mungu pia huwasamehe binadamu wote kwa jumla. Tunaomba ikiisha Ramadhani tuendelee na tabia ile ile kama Waislamu.
Baadaye familia zilijumuika manyumbani kusherehekea Eid al-Fitri, wengine wakijukumika kuchinja. Soko la mifugo la Kikowani lilikuwa limejaa wateja kiasi cha kusababisha msongamano barabarani.
Mwaka huu mbuzi bei yake ni kama zimepanda juu kwa vile gharama ya maisha pia imepanda juu. So last year ni kama ilikuwa ni around minimum waweza pata 6K. Sasa hii ni around 8K mpaka to 13, 14, 15K.
Akizungumza na wanahabari, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alikiri kwamba visa vya uhalifu vimeongezeka katika kipindi hiki cha likizo, akiwataka wazazi kuwapa wanao mwelekeo unaostahili.
Takwimu zinaonyesha wazi watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very very low. Wakati tu shule zimefungwa ndo napata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho aliungana na waumini katika msikiti wa Umm Kulthum alipowataka wananchi katika mkoa wa Pwani kuwa na umoja. Aidha, ametoa wito kwa serikali kushughulikia mambo muhimu yanayolihusu taifa ikiwemo kushughulikia matakwa ya madaktari ambao wanaendelea na mgomo katika wiki ya nne sasa, huku Wakenya wakiendelea kutaabikia huduma za matibabu.
For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all, because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans hawasikiki, lakini wanateseka. So therefore, the government should treat this as a matter of urgency and priority.
Kwa upande mwingine, Joho alidokeza kwamba shughuli za kupigia upato chama cha kisiasa cha ODM kutoka ngazi za mashinani imeimarishwa tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Paul Munio, runinga ya TV47, Mombasa.